Leo tuko na Bonge wa Konde Boy. Kama tulivyo kwa kuahidi kwamba tutaendelea na Bonge wa Konde Boy kwa sababu comment zimekuwa nyingi, ukifuatilia katika peji zetu za Instagram DM zimekuwa nyingi, na ili uweze kupata uondo kama huu usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Nigaz TV. Nigaz TV is a digital brand. Tunasema sisi ni familia bana. Mambo vipi Bonge?
Jeshi yao yao.
E bana, Bonge huyo kaanza kutusurprise na surprise zake ni za ajabu sana. Bana leo umekoa kijeshi jeshi leo. Umeamua hata kutunyukia pamba chini hapo tunaona za kijeshi jeshi. Nani kaamua kukudesign siku ya leo?
Ah, huyu ni Konde Gang. Yeah.
Ni mwenyewe Harmonize.
Yeah, ni mwenyewe Harmonize. So Harmonize ni mtu mkubwa. Nadhani unamjua. Yeah.
Naona hapo una iPhone nini tu na mwendo wako unaendelea kuchange simu.
Yeah, kama kawaida. Nabadilisha tu kama gari.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepita hapa kati, sidhani na sitoamini kama wewe haujaviona. Kuna posti moja niliona katika social media ambayo ilikuwa inamuonyesha anaitwa DC wa Instagram aka Mwijaku. Na imani unamfahamu Mwijaku. Mwijaku alionekana amefika ofisi za ustawi wa jamii na kumzungumzia Harmonize, kitendo anachofanya kwa Paula si kitendo cha haki, kwamba anaishi na Paula na mama yake. Hivi ni kweli?
Yaani niwaambie kabisa. Harmonize sio kuku. Alafu yani mtangazaji, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sasa ukimweka yani Harmonize alikuwa yeye ndio kwanza anafuatilia habari za nani? Za Harmonize. Yani Harmonize arudiane na nani? Na Kajala. Lakini angalia hiki kitu anachokifanya sasa hivi. Katokea kubadilika mpaka mwenyewe nashangaa. Tatizo ni nini? Harmonize hawezi akatembea na mwanae. Haiwezekani. Sasa akati yeye mwenyewe fika Mwijaku ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa kumfuatilia Harmonize arudiane na Kajala. Leo hii anakuja anaongea maneno kama yale. Hivi hata kama wewe ni mtangazaji, hivi ni kweli inakuingia akilini?
Kwa hiyo wewe unahisi vipi hapo?
Yaani kwa mimi ninavyohisi kwamba huyu kapewa hela.
Na nani?
Yaani upande wa pili kule wamempa hela. Kwa sababu haiwezekani. Yaani kama wamempa hela huyu, yaani arudi tu kwa ombe msamaji salimishe. Kwa sababu haiwezekani huyu kapewa hela mtangazaji.
Kabisa. Wewe kwamba wewe unaamini kabisa kwamba Mwijaku kapewa hela.
Mwijaku kapewa hela. Kwa sababu haiwezekani ongee maneno kama yale naenda mpaka ustawi wa jamii. Yaani ninachosema mtangazaji, sawa? Ninachoomba Mwijaku arudi tu kwa ombe msamaji salimishe. Sawa? Huko achane nako. Kwa nini?
Lakini katika posti ambayo aliposti Mwijaku kama ya dakika 5 ilikuwa inazungumzia kwamba kuondoka kwa wasanii wa nini wa Konde Gang ambao ni Killy na Cheed. Sasa anasema kwamba Harmonize amefilisika. Sijui unaelewa. Na baadhi ya siku kadhaa tukaona wale wasanii wamefika Basata. Unazungumziaje hili?
Kwanza mtangazaji, nikwambia kitu kimoja, sawa? Wale ni hizo kwanza ni issue za mikataba, sawa, za kiundani zaidi. Kwa hiyo mimi kunguni sipasi kuzizungumzia. Sawa? Wale wamefika pale kusaini mambo mengine, lakini haya mambo mengine wafuate mameneja. Sawa? Mimi hizo hazinihusu. Sawa? Mimi ni kunguni tu. Kwa hiyo hizo hazinihusu.
Bana anasema yeye ni kunguni. Hataki kuwa kama Mwijaku bana, kuingilia mambo ya watu hadi ya undani zaidi. Mwijaku akaendelea kusema kwamba Harmonize anaacha kufanya kazi sasa hivi na kuendekeza mapenzi. Ni kweli hata wewe kunguni haujaliwi, anasema kina Angela, kina Ibra hawajaliwi. Ni kweli?
Huo ni unafiki. Sawa, kwanza sio kweli. Hivi mwandishi wa habari nikwambie, kazi zipi nyinyi mnazitaka? Kama utaubeba tumetoa, Ameloa tumetoa. Kwa habari nyingine ndo kama hizo zinavyokuja. Zipi mnataka nyinyi? Wewe mwandishi nikwambie, Mwijaku unataka kipi Mwijaku? Kazi gani tumetoa? Basi yani hadi Kilugha tumewaimbia na bado mnacheza. Mwijaku kama inakuma nenda kajinyonge. Sasa hivi tunajua hadi Kilugha utalipweteka kalipambilile. Vipi baba? Mimi kunguni nanuka ukinitumbua na lazima niliseme.
Kwa hiyo sasa hivi Bonge unaijua ikakupweteka kalipambilile. Teacher. Teacher Konde.
Kazi na dawa Mwijaku.
Bonge unasemaje?
Kazi na dawa.